Ni matokeo ya Watanzania wote, wananchi wote wanaokunywa pombe. Na mimi mbunge wenu nikiwa mmoja wao, na diwani wenu Munga akiwa mmoja wao. Zipo tamaduni zimejengeka, mazoea tu kubeza watu wanaokunywa pombe. Sikilizeni niwaambie, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya nchi yetu kule bungeni. Katika makampuni ambayo yanazalisha kodi za nchi hii kwa wingi ni makampuni ya bia. Lakini katika makampuni ambayo yanarejesha fedha, mapato wanayoyapata wanarejesha kama hisani kwa jamii, CSR, ni makampuni haya ya bia. Na kwa maana hiyo hiyo, baada ya tukio hili la wenzetu wa Serengeti kutujengea bwawa hili ambalo ni mkombozi mkubwa sana kwa kero ya maji ndani ya kata ya Kideleko, lakini vile vile na kwa mpango wao walionao kutujengea bwawa jingine kule Bangu, na mpango wao walionao kutujengea bwawa jingine kule Kiturwe kata ya Konje, mimi mbunge wenu nilisema mchango wangu tu wa kunywa Serengeti 2, 3, 4 hautoshi. Mkurugenzi Obi, nimeamua kuuza bia ili tuhakikishe kwamba bia inanywewa na watu wengi kwa kadri inavyowezekana, mabwawa kama haya yaendelee kujengwa.
Niungane na Mheshimiwa mbunge kuwashukuru wale wote ambao wanakunywa bia na kutumia pombe kali za Serengeti kwa mchango wao. Mbunge kaniuliza hapa, na mimi pia nauza pombe. Na nyinyi ni walevi, tunapenda kamnyweso. Nyinyi ni walevi na bwawa mmejengewa. Kwa maizi oye! Nilikuwa namwambia Rispa tunaga shughuli ndogo Handeni hapa. Nadhani mlijua mtakuta watu wawili watatu. Sisi hapa Tanga tunasema Tanga raha, hakuna karaha. Waja leo kuondoka majaliwa. Na hata mgeni rasmi tunategemea kwamba hapa leo utakula raha kuondoka majaliwa. Sasa sijui kama kuna visa, lakini tutaangalia. Ndugu mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeendelea kuiangalia wilaya ya Handeni katika sekta ya maji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.